Waziri wa Mambo ya Nje wa Marekani, Antony Blinken, amekiri hadharani kwamba kwa kipindi cha miaka 20 iliyopita, Marekani ilikuwa ikipambana kufanya utafiti wa namna ya kufanikisha mabadiliko ya kiutawala nchini Irani bila mafanikio. Pia amesema hata jaribio la kuondoa madarakani utawala wa Dola la Kiislamu la Irani nalo limegonga mwamba. Tovuti ya Russian Today imeripoti kuwa Blinken alitoa kauli hiyo alipokuwa kwenye kikao cha Baraza la Mahusiano ya Kimataifa siku ya Jumatano wiki hii. Alipoulizwa iwapo Marekani inafanya namna yoyote kuwezesha mabadiliko ya mfumo wa utawala wa Dola la Kiislamu la Irani, Blinken alisema, namnukuu, "Ninadhani ukiangalia kipindi cha miaka 20 iliyopita, tafiti za namna ya kufanya mabadiliko ya utawala wa Irani hazijazaa matunda." Mwisho wa kunukuu. Alisisitiza kuwa kila hatua ambayo Marekani imechukua kuondoa uongozi huo madarakani kutokana na mahusiano ya mataifa hayo kutetereka imekuwa haionyeshi dalili yoyote ya kufanikiwa tangu uongozi huo uingie madarakani mwaka 1980. Mwaka 1980 ndio mwaka ambao aliyekuwa rais wa Marekani wakati huo Jimmy Carter alikatisha mahusiano na Irani baada ya sakata la mateka waliokamatwa nchini humo. Blinken alisisitiza kuwa kutoeleweka kwa mfumo wa utawala wa Irani kumekuwa kukilazimisha Marekani kujaribu mbinu tofauti tofauti ambazo ni bora bila mafanikio. Alisema kwamba madai ya kuwepo kwa watu wasioupenda utawala huo ni ya kweli na karibia nusu ya raia wa Irani hawaupendi utawala wa taifa hilo ulioko madarakani. Alisema kwamba katika mfumo huo wa utawala kuna aina ya uongozi ambao umeiwezesha jamii ya aina moja kuhodhi mamlaka ya kiutawala nchini humo. Alidokeza kuwa Marekani pia ilishajaribu kujipenyeza kwa kutumia raia wa Irani walioko nje ya taifa hilo, jambo ambalo anasema ni vigumu kujipenyeza ndani ya taifa la Irani ukitokea nje. Namnukuu, "Tumeshajaribu kufanya kila namna ambayo ni nzuri kwa kila wakati na kwa uwezo wetu ili kuleta kesho iliyo nzuri kwa Irani na raia wake, hata kwa kuwezesha watu ambao wako Irani na wanataka mabadiliko ya kesho yao iliyo bora, na tutakuwa tayari kuwapatia rasilimali za kufanya hivyo," alisema Blinken, mwisho wa kunukuu. Blinken alisema Irani huenda ikawa na mpango mpya wa kurejesha shughuli za urutubishaji wa silaha za nyuklia, hususan wakati huu ambao mizozo ya vita imetawala Mashariki ya Kati, na kusema kwamba Rais mteule wa Marekani Donald Trump atakuwa na kazi ya kuzungumza na utawala wa Irani ili kujilinda dhidi ya makombora yao. Katika hatua nyingine ya awamu yake ya kwanza ya uongozi wa kati ya mwaka 2015 hadi 2021, Rais Trump alishinikiza kusainiwa kwa mkataba wa kusitisha urutubishaji wa nyuklia wa mwaka 2015 kati ya mataifa hayo. Mkataba huo ulilenga kuweka mazingira magumu kwa Irani kurutubisha silaha hizo za nyuklia. Wiki iliyoisha, jarida la The Wall Street Journal liliripoti kuwa na kunukuu chanzo cha siri kuwa Rais Trump awamu hii ana mpango wa kurusha kombora lenye lengo la kupiga eneo la kurutubisha silaha za nyuklia nchini Iran. Katika hatua nyingine, Blinken ameitaka Irani kujikita kwenye sera yake ya mambo ya nje na kuwekeza nguvu kwenye shughuli za maendeleo na kuachana na mizozo inayoendelea kwa kile alichodai mwaka 2024 ulikuwa ni mwaka wa maumivu kwa Irani. Blinken alisema miongoni mwa maumivu ambayo Irani imeyapitia mwaka huu ni pamoja na kuuawa kwa viongozi wa washirika wa Irani ambao ni makundi ya Hamas na Hezbollah, sambamba na kusambaratishwa kwa makundi hayo. Namnukuu, "Sio siri ni kwamba mwaka huu ulikuwa ni wa laana kwa Irani na tumekuwa tukishuhudia hilo kila siku inayopita. Wana chaguo moja tu la kufanya ambalo ni kujikita kwenye masuala yao ya ndani ili kuijenga kesho yao iliyo bora," alisema Blinken alipozungumza katika mkutano huo. Mwisho wa kunukuu. Wakati huo huo, Israel nayo imeendeleza mashambulizi eneo la Gaza ambapo hadi sasa jeshi la taifa hilo limesababisha vifo vya watu zaidi ya 45,000 tangu kuanza kwa mzozo huo mapema Oktoba 7, 2023. Kutokana na kuangushwa kwa utawala wa Rais wa Syria Bashar al-Assad, Israeli pia imeendeleza mashambulizi dhidi ya Syria na kuendelea kujitwalia eneo la milima ya Golan wakati huu ambao utawala nchini humo bado umeteteleka. Israeli pia chini ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu imeendesha mashambulizi mbalimbali nchini Lebanon ambayo yamesababisha vifo vya viongozi mbalimbali akiwemo Hassan Nasrallah ambaye alikuwa akitajwa kama mastermind wa mpango katika makundi ya kigaidi yaliyopo katika ukanda huo. Kundi hilo la kigaidi nchini Lebanon la Hezbollah, mbali na kuuliwa viongozi wake, pia liliachwa na majeraha kwa kuwapoteza wapiganaji wake katika vita hiyo na Israel, vita ambayo ilidumu kwa siku 62 na kuharibu maeneo yenye hifadhi za silaha. Dili la kusitishwa kwa mapigano hayo ambayo lilifikiwa na kuanza Novemba 27 mwaka huu lilitakiwa kumaliza uhasama kati ya mataifa hayo. Hata hivyo, bado vita inatajwa kuendelea na mapigano yanatajwa kushika kasi katika pande hizo. Jana Jumatano, vyombo vya habari nchini Iran vilimnukuu ofisa wa juu wa jeshi la Iran akisema kwamba Irani itajibu mapigo dhidi ya mashambulizi hayo ya Israel katika mataifa rafiki wa taifa hilo. Itakumbukwa Oktoba mosi mwaka huu, Iran ilirusha makombora karibia 200 nchini Israel kujibu mapigo dhidi ya mauaji aliyekuwa kiongozi wa Hamas Ismail Haniyeh ambaye aliuawa akiwa Tehran nchini Iran na Nasrallah aliyeuawa akiwa Beirut nchini Lebanon mwaka huu. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa updates mbalimbali kuhusiana na mzozo huo wa Mashariki ya Kati. Jina langu ni Mgongo Kaitira.